Ni aje wasee, mko poa? So unaona reggae ilisimamishwa na koti, na kwa sababu hiyo reggae ilikuwa reggae ya uongo na ilikuwa reggae ya utapeli na ukora. Now the problem we have now, the courts have ruled and they have said that reggae must stop, and we applaud the courts. But you can see that now that the judges are facing intimidation. Umeona Raphael Tuju anatishia majudges, anasema kwamba they can make the ruling, but kwenda nyumbani wanaenda na police bodyguards. Is Tuju saying they're going to kill judges? I've seen another dog that works for Uhuru Kenyatta, Mutahi Ngunyi, ndio akibuweka Uhuru anaongea akisema kwamba ati lazima BBI endelee, tupende tusipende. You know, this country has laws. For the longest time, Uhuru Kenyatta amekuwa na treat this country like his personal property. Uhuru kwa nadhani kwamba title deed ya Kenya ni ya mama yake, so akiamuka anasema whatever he wants goes. Now Kenyans are reclaiming back their powers through the courts. Uhuru must learn to respect the constitution. Now Kenyans, nawaomba, we must stand with the judiciary. That's the last thing that we have in this country. It's the last working institution. Police are captured, military is captured, KRA is captured, everything is captured. The only place Uhuru ameshindwa kuintimidate wasee ni judiciary. So we must defend the rule of law. And then Uhuru Muigai Kenyatta has refused to appoint the 40 judges that were appointed. There were 41. One died. There are 40 judges who are waiting 2 years later who appointed. Wanasema, oh, kuna scandal, oh, ni wakora. Why can't they be investigated? Uhuru must stop ruling by fiat. He must stop intimidating people in the judiciary. Aache vitisho. And kumbuka kwamba Uhuru has 14 months left. Is it 13? Huo mzae anaenda home. What Uhuru should focus on right now is his failed legacy. Now, Baba Raila Odinga, naona ulichezwa na Uhuru. Reggae imesimama. You can still defend katiba. You can still defend the judges. Huyu jamaa ana threaten ma judges ni best yako na mtanga brother huo Uhuru Kenyatta. Mwambie aache kutishia judiciary. Mwambie aache kutishia judiciary. Na mzae Rao, sikiza, si lazima uko kwa hiyo BBI. Wewe enda tu kivyako, usikae na watapeli. Wewe ni engineer. You worked once, ulikuwa na umeandikwa kazi, ulikuwa fanya University of Nairobi. Wale majamaa una hang out nao, hawajaiandikwa kazi. Uhuru hajaiandikwa kazi, Ruto hajaiandikwa kazi, Gideon Moi hajaandikwa kazi, Mudavadi hajaandikwa kazi, Kalonzo, all those guys have never been employed. Wewe ushafanya kazi. You understand what hard work is. What are you doing with thugs? Wajiulize mzae. Wewe ulipigania multi-party democracy. Wewe ulipigwa tear gas. Wewe ulikaa jela, I think 11 years. Raila, 11 years in jail. Why are you walking around with con men and some con women? Mbona umefanya hiyo hapa ilikuwa laundromat? Let me tell you, Raila Odinga, you can still reclaim your legacy. You don't have to hang around a thief and a thug and a criminal. You don't have to do that. Raila Amolo Odinga, you're like a grandfather to me. You're an old man who fought for democracy in this country. You have no reason whatsoever to walk around with a man who is a drunk thief. No reason whatsoever. Don't tie your legacy and your sunset years with a thug. Think about it, Raila Odinga. Unatumiwa kaa tissue. Huyu jamaa unatuma statement kwamba you respect the judiciary ruling. Huyu jamaa anaitwa Tuju na Mutahi Ngunyi wanaanza kutoka judiciary. What is Raila doing with thugs? Kuja kwa linda katiba. Toroka watapeli wote. Wakenya, kaeni chonjo. We must defend the constitution of this country. That's our last hope. Hawa watapeli wote tuwapeleke home, then wakishatoka hivi jela, hiyo judiciary tutawafunga na hiyo judiciary. Thank you.